Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija. Mara zote kwenye hii channel kama mnavyofahamu, huwa tunaongelea masuala yanayohusu maisha, maendeleo na mafanikio. Tunapeana maarifa, tunapeana fursa, tunapeana ushauri wa namna ambavyo tunaweza kuishi maisha bora na ya thamani zaidi. Sasa kwa siku ya leo, bila kupoteza wasaa, nataka kuongea na nyinyi kupitia kumshauri huyu mwenzetu ambaye amenishirikisha changamoto yake, na ninaona kupitia ushauri huo hata wengine pia mnaweza kujifunza jambo moja au jingine ambalo litaweza kuwasaidia katika maisha yenu. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza unaona hii channel, tafadhali naomba subscribe baada ya kutazama hii video. Lakini vile vile nakushukuru wewe ambaye unarejea kwa mara nyingine tena katika channel hii. Asante sana kwa support. Ni kwa sababu yako wewe unayetazama ndio maana tunaendelea kushare videos mbalimbali kupitia hapa YouTube. Karibu sana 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 na asante sana kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Sasa kwa siku ya leo ninampa ushauri dada mmoja ambaye amenishirikisha changamoto yake. Yeye anasema kwa sasa ana umri wa miaka 39 na bado hajaolewa wala hajafanikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo ni jambo ambalo linamtesa sana. Kwanza yeye anasema ni msomi mzuri tena mwenye ngazi ya PhD. Kwa hiyo muda wake mwingi alifocus katika masomo yake. Kwa hiyo mambo ya mahusiano hakuyapa kipaumbele sana, hilo moja. Lakini jingine ambalo linamfanya ajute sana na kusikitika sana, anasema katika kipindi ambacho bado yuko kijana zaidi, alikuwa ni mtu wa kuchagua sana watu ambao wanamfuata. Yaani kila anayemfuata kuomba kuwa na mahusiano naye alikuwa anamuona ni mtu ambaye ni wa hali ya chini, ni mtu ambaye sio wa hadhi yake, hasa ukizingatia kwamba yeye ni msomi mkubwa. Kwa hiyo alikuwa na matarajio na makubwa sana pengine kuliko uhalisia. Alikuwa anajua mtu unapokuwa msomi lazima na wewe upate ambaye ni msomi sana kama wewe, lakini ambaye ni tajiri. Yani alikuwa na vigezo vyake, namna ya muonekano na nini, ambavyo mwisho wa siku anasema pengine anaona ndio kitu kinachomuuma na kujilaumu sana, kwa sababu anaona kama imekuwa ndio sababu ya yeye mpaka sasa hivi kujikuta yuko katika mazingira ya aina hiyo, kwamba hajaweza kuolewa, hajapata mtoto. Anasema sasa kwa upande wa familia yake pressure imekuwa ni kubwa sana ya kumuuliza kila wakati kwamba kwa nini wewe huolewi, una matatizo gani? Lakini kibaya zaidi imefanya hata afya yake ya akili kuweza kuyumba kwa kiasi fulani, kwa sababu yeye mwenyewe anajilaumu, anajiona kama ni mtu ambaye ana mapungufu makubwa sana, anajiuliza kwamba kwa nini yeye mpaka wakati huo iwe hivyo. Lakini vile vile pressure kutoka kwenye familia yake imekuwa nayo ni kubwa sana ya kusema kwamba wewe una matatizo gani, maanake kama kusoma umesoma, kama ni hivi tayari, kama ni mafanikio ya kikazi unayo, kama ni mafanikio ya kipesa tayari unayo, lakini mwisho wa siku kwa nini hauolewi? Sasa anasema kutokana na huku kukata tamaa, anatamani hata apate tu mtu yoyote aweze kumuoa ili aweze kumfichia hiyo aibu, kitu cha kwanza. Lakini anawaza pia pengine apate tu mtu yoyote aweze kumfanya aitwe mama, ili basi aachane na ndoto za kuolewa, bali aweze kufocus katika kuwa single mother. Analia sana, amekata tamaa sana, na amefika mahali anajichukia kabisa, kwa sababu anaona yani hafai, anaona kwamba hana thamani, anaona kwamba yani kuna kitu fulani ambacho ni cha kasoro kwake yeye, na ndio maana pengine hali imekuwa ya aina hiyo kwake. Sasa hapa kuna mambo kadhaa ambao mimi ningependa kumshauri huyu mwenzetu. Kwanza ni kuto kukata tamaa. Tunakatazwa katika mazingira yoyote yale kwenye maisha haya hapa duniani kukata tamaa. Usijikatie tamaa kwa sababu yoyote ile, kwa sababu kile ambacho unakiona haujaweza kukifanikisha leo, basi unaweza ukajikuta umekifanikisha kesho bila hata kutarajia. Sasa sawa sawa na huyu dada ambaye anajiona miaka 39 Kwamba amekuwa mtu mzima sana na kwamba alitarajia katika miaka hiyo awe ameshakamilisha hayo malengo yake, lakini hayajaweza kutokea. Mimi ningemshauri la kwanza asikate tamaa, kwa sababu akikata tamaa ndio ataanza kuwaza hayo mawazo mengine kwamba ni bora tu niwe single mother. Ehe, hilo la kwanza. Lakini lingine kama hivyo alivyosema kwamba pate tu mtu yoyote aweze kuolewa. Kwenye issue ya kupata mtu yoyote aweze kuolewa, ni kweli inaweza ikatokea, kwa sababu watu wote wapo tu katika yani jamii yetu wanatuzunguka. Lakini mwisho wa siku anachohitaji dada sio mtu yoyote, anahitaji kupata mume ambaye atakuwa mwema kwake, ambaye atakuwa ni faraja kwake, ambaye watashirikiana kama life partner wake. Sasa ukija kwenye yoyote, kweli anaweza akapatikana na kweli ndoa inaweza ikafungwa, lakini ndoa kwa maana ya sherehe huwa ni kitu cha muda mfupi sana, ila kinachofuata sasa ni maisha halisi baada ya hiyo sherehe ya harusi, ambayo sasa lazima kwa mazingira ya namna hii yataleta changamoto, na matokeo yake ndio ndoa nyingi zinavunjika kwa utaratibu wa namna hiyo. Sasa mtu kama ningepata fursa kumuuliza kwamba je, ni bora tu uolewe alafu ndani ya muda mfupi sana hiyo ndoa ivunjike, yani ilimradi tu uonekane kwamba uliolewa ndio kitu ambacho ni bora? Naamini kabisa sio kitu ambacho kama angepewa option angekichagua. Kwa hiyo pamoja na mazingira haya, option ya kusema niolewe na mtu yoyote sio option sahihi, kwa sababu itakwenda kukuingiza katika matatizo mengine makubwa, pengine makubwa zaidi kuliko, ama maumivu makubwa zaidi kuliko haya ambayo uko nayo sasa hivi. Lakini option pia ya kusema bora tu hata nizae na mtu yoyote ili mradi nipate mtoto, niwe single mother nilee mtoto, nayo pia sio option ambayo mimi ningeweza kuishauri, kwa sababu kuwa single mother sio kitu chepesi kulea mtoto mwenyewe. Lakini pia turudi pale pale tu, yani option hizi zingine zote ni kwa sababu mtu amekata tamaa juu ya kile anachokitamani na kuamini kwamba kinawezekana. Amekata tamaa, haamini kama kinawezekana tena, ndio maana anaamua kufikiria options nyingine ambazo ili mradi kwamba kitu fulani basi kitokee. Lakini kama angeambiwa hili jambo linawezekana, asingechagua hiyo option. Kwa hiyo mimi nisingeshauri kuhusu pia kusema eti tafuta mtu yoyote, pata mtoto, lea mtoto wako, kwa sababu huko mbele nako kuna changamoto zake kubwa sana ambazo utakuja kutamani kwamba mtoto wangu angelelewa katika familia proper ambao baba na mama wako hapo na hivi na hivi. Nayo ina ugumu wake kulea kama mama peke yake. Ehe. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwanza kubadilisha mtazamo wake huyu dada. Takiwa abadilishe mtazamo wake, na cha kwanza katika kubadilisha mtazamo wake, asijipende, asijichukie. Asijichukie kwa maana ya kwamba asipime thamani yake kwa kujilinganisha na kuolewa ama na kuwa na mtoto. Thamani yake kama mwanamke ama kama binadamu bado iko pale pale. Haijalishi kwamba alifanya makosa gani, labda hayo alikuwa anachagua sana wanaume au alikuwa na vigezo ambavyo haviko realistic, na mwisho wa siku sasa ndo akajikuta muda unazidi kwenda, hapati huyo mtu ambaye yeye alikuwa amemtengeneza kwenye fikra zake. Ehe, kwa kitu cha kwanza cha muhimu ni kuhakikisha kwanza anajisamehe, kwa sababu hapa yuko katika kujilaumu kwamba labda nisingekuwa nachagua sana isingekuwa hivi, labda nisingekuwa na nimebezi sana kwenye masomo isingekuwa hivi. Yote hayo tayari yameshapita na umri tayari umeshakwenda. Kwa hiyo hatuhitaji kufanya makosa mara mbili. Kitu kikubwa kujisamehe. Kitu cha pili ni kuanza kujipenda na kujikubali na kujithamini yeye mwenyewe kwa jinsi alivyo kwa sasa. Pamoja na umri huo, haimaanishi kwamba hawezi kupata mume ambaye anaweza kumuoa. Kitu kingine ambacho ningeshauri, baada ya kujipenda na kujithamini, na hata kama hawezi, ni afadhali akaenda hata kwa hawa washauri nasihi wanaitwa kwa Kiswahili, ama counselors ama therapists, ambao watamshauri kwa undani zaidi kutokana na yeye, ili aweze kuweza kubadilisha hiyo mitazamo yake hasi juu yake yeye mwenyewe. Akiweza kuibadilisha mitazamo hasi, akajipenda, akajithamini, Akavaa nadhifu, lakini vile vile akawa anajipa muda wa kujichanganya na watu na kuweza kukutana na watu katika mazingira mbalimbali. Lakini pia akamuomba Mwenyezi Mungu. Mimi naamini sana katika Mwenyezi Mungu na ninaamini kwamba Mungu ukimuomba kwa kumaanisha anajibu maombi. Kwa hiyo akafanya hivyo, akajikita katika kumuomba Mwenyezi Mungu ampe mtu sahihi kwake yeye, kwa sababu mwisho wa siku mtu sahihi kwa mtu fulani anaweza asiwe sahihi kwake yeye. Kwa hiyo ampe mtu aliye sahihi kwake. Akipata mtu ambaye ni sahihi, basi maisha yatakuwa mazuri akiolewa na mtu huyo. Maisha yatakuwa ni ya amani akiolewa na mtu huyo. Maisha yatakuwa ni ya utulivu na ushirikiano mzuri akiolewa na mtu huyo. Kwa hiyo miaka 39 bado sio kikwazo cha kusema kwamba hawezi kuolewa iwapo atafatisha huu ushauri na kuuzingatia katika maisha yake ya kila siku. Kama anasali, asali kwa kumaanisha, na Mungu atampa mume wake aliyepo somewhere ambaye atakuwa ni anamfaa yeye. Bado ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo wanawake tunatakiwa tusifike mahali tukajikatia tamaa, tukaona kwamba sasa makosa tuliyoyafanya hayarekebishiki. Mwenyezi Mungu ni wa rehema na neema na anatusamehe makosa yetu na bado anaweza kuturekebishia maisha yetu katika nyakati zozote zile ambazo tunakubali kuweza kumshirikisha katika changamoto tunazo kwa tunapitia. Lakini muhimu sana tunalojifunza pia kupitia katika stori hii ni kwamba wanawake katika wakati sahihi ambao ndio matarajio ya kupata wenza, basi tuwe makini, tuwe na vigezo ambavyo viko realistic, tuwe na namna nzuri ya kujua kwamba mwenza sahihi unampataje. Tusiweke vigezo vya material peke yake au vitu vya nje peke yake, tukaacha kuangalia vile vitu ambavyo ni vya msingi zaidi na vile vitu ambavyo ndio vitatuwezesha kupata wenza ambao ni wa maana na ambao watakuwa ni sahihi kwetu. Naamini kupitia ushauri huu tutakuwa tumejifunza jambo zuri ambalo kama wewe ni binti litakuwa limeweza kukusaidia. Kama wewe ni mzazi unaweza kutumia ushauri huu pia katika kuwajenga mabinti zako au ndugu zako au rafiki yako, kwamba tusiweke vigezo vya material peke yake wakati tunatafuta wenza, alafu baadaye tukaanza kujuta na kulalamika na kusikitika na kuona kwamba hatukuweza kufanikisha yale tuliyotamani kuweza kuyafanikisha. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kuweza kutazama video hii mpaka hapa, na ninawakaribisha tena katika video itakayofuata. Naamini tunaendelea kujifunza. Kama hivyo ndivyo, naomba unipe comment hapo chini, unishirikishe namna ambavyo umejifunza, nipe mawazo yako pia, na tutaonana tena katika video ijayo. Na mpaka wakati huo, mimi siku zote nawatakia mafanikio. Asante sana kwa kutazama.